Kwasa kwasa kisambugide wanainyemelea sambamba kisamba kisamba wanaimendea kaka kisamba kisamba wanaisogelea. Now listen, wanakimbiza kimbiza mpaka usiku wa saa 6, masimu yanaita ita na muda ni mchache, wanakimbiza kimbiza, utafikiria ni vita na kumbe ni mapicha picha, kumbe ni mapicha picha. Siamini ukinama ukikuda dade wanaokota wajuba oh. Maokoto Diso baby, tuko hapa, tuko live ndani ya Bona TV na niko na Bongo5. Si unajua vile tunavyopelekaga mambo hizi Mbanga Town. Kaa hapo basi bro. Marafiki na mahusiano ya kikazi zaidi, kwa sababu kupitia marafiki unajifunza tamaduni zingine, exposure, unakuwa na mitazamo tofauti tofauti, na maisha unajua tunayoishi sasa hivi yanahitaji kuwa na mitazamo tofauti ili kukabiliana na changamoto ambazo zinatuzunguka kama vijana. Kwa hiyo na wengine nafanya nao kazi kwenye timu yangu, kwenye sales, kwenye marketing, kuna wengine nafanya nao kwenye upande wa band, kama wengine wameniona kwenye band nimekuwa na wazungu kama wawili, na kusudi ni kumotivate vijana wengine ambao wana ndoto kufikia skills fulani. Wenzetu wamepata bahati, unakuta kama yule sax player wangu kutoka Belgium, yeye ameanza kufanya sax. Wengi unakuta ukiuliza ulianza mwaka gani, kwenye at the age of 7, kwenye miaka 7, na unaona miaka 7 mtoto kuanzia miaka 5 7 anajengwa pale, programu yake inakuwa iko imara, imeimarishwa. Kwa mtoto anaenda kujifunza kitu kuanzia miaka 3 mpaka 7, kwa wale wataalamu wanaelewa nini ninachokiongea. Kwa hiyo kama mtu ameanza kufanya mziki ana miaka 7, anapiga saxophone, chombo hicho cha kwa miaka 7 mpaka sasa na miaka 30, takriban 34, 33, unaweza ukaelewa huyo mtu anakuwa na ubora kiasi gani. Na huyu mtu sio tu anajifunza hivi vitu tangu miaka 7, anapata majukwaa. Wenzetu wana fursa ya majukwaa mbalimbali. Unajua kama let's say tuko hapa Mlimani City, hapa ni Sinza, Sinza A, sio Sinza A. Hapa unaweza kukuta kuna theater kama 2 3 ambazo ni kubwa na watu wanaenda. Mimi nilienda pale, nilienda kumtembelea mjini kwao pale Antwerp, Belgium. Nilipotoka Paris nikapita Antwerp. Nilipofika Antwerp siku ya pili yake tulienda kwenye tamasha ambalo anasema si tamasha kubwa, lakini lilikuwa ni bonge moja la theater. Na huyo msanii si mkubwa, katoka Marekani, lakini kajaza ile theater takriban watu 1000, watu 1000. So unaweza ukaona vitu kama hivyo, kwa wamezoea vile vitu. Sisi hapa majukwaa hayo unayapata wapi? Shule au wapi? Bar wapi? Shule ziko ngapi za muziki? Matamasha yanafanyika mangapi? Kwa hiyo unaona kuna uhitaji wa sisi kukua, na tunahitaji hawa watu kuwaleta ili wengine waweze kujifunza na sisi pia kuweza kwa pamoja kukua kwa pamoja, kwa sababu napokuwa peke yangu napiga gitaa ni tofauti napokuwa na timu ya watu 8 kwenye stage, wakiwemo watu wa horns, watu wa percussion, drums, bass, piano. Kwa hiyo una utaalamu kidogo kama sound engineer unaweza ukanielewa ninachokiongea. Yeah.
Okay, Damian, mziki wako ni mziki mkubwa sana, ni very international. Tunaonaga hata mwaka juzi kama sikosei, FIFA walikuja hapa, lakini katika kupointi wasanii ambao walikuwa wanahitaji wanatakiwa kuperform kwenye kile kitu ambacho ilikuwa ni issue ya kombe la dunia, ulichaguliwa wewe. Labda hii haikukusababisha labda uadui na wasanii wengine wakubwa?
Uadui unaweza ukawepo. Unajua uadui ni kitu binafsi cha ndani ya moyo wa mtu, kinajenga chuki, chuki na inakuwa sumu fulani, inajenga uadui. Na uadui mara nyingi unakuwaga ni mapenzi. Mimi naamini sometime watu wanaopendana au watu anaweza akakupenda mtu mpaka akaamua kuwa adui yako kwa sababu hajapata access ya kukufikia, hajapata nafasi. Kwa hiyo anaweza kutengeneza uadui wowote ule, yani kutafuta chokochoko, maneno ya kufikie kama utakuwa una nafasi yatapata nafasi ya kufikia. Na pale unapojua kwamba yule mtu ni mtu fulani ambaye si mzuri kwako, obviously yeye mwenyewe anaweza kufikiri au anaweza kujua kabisa kabisa huyu jamaa kama umegundua, kama nawe utakuwa mpumbavu kumuonyesha.
Kwa hiyo uadui upo tu, tunaishi na uadui, lakini uadui ni sehemu nzuri ya watu kukua na kufanya silaha nyingi zitengenezwe. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Ila mimi nadhani ile fursa iliwashangaza wengi na iliweza kuthibitisha kwamba Damian Soul ni mtu wa ubora kiasi gani. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu kwa safari yangu nilipotoka, kwa sababu kuna wengine walikuwa waamini kabisa kwamba naweza kufika hapa, na walisema vitu vingi, wakasema unajua, muziki yako bana, mambo ya uzungu uzungu mwingi bana. Sasa uzungu ndio ushakuja Afrika na Uafrika ushakuwa uzungu, mchanganyiko ushakuwa ni sehemu ya style, kwa maana tunaongelea fusion. Ndio maana tunaona wasanii wengi wa Afro fusion wanapata fursa nyingi Marekani na zinawapa fursa kipesa, si Marekani tu, hata Ulaya, Europa kiujumla. Na hii imekuwa kwa wasanii wengi sana upande wa West Africa. Lakini niseme ya kwamba this is time for East Africa. East Africa tumepata upendeleo. Ukiongelea tatu bora kutoka Afrika ambazo ziko nchi zaidi ya 50 na kitu, basi Tanzania katika music industry au biashara ya kimuziki basi inaongoza, iko pale katika kulead katika 1 2 3. Tanzania huwezi kumuacha ukashindwa kumweka kwenye 3 au 2. So number 1 nyinyi ndio mtajua, lakini so far tunajua mziki unaokimbiza sasa hivi duniani unatokea Afrika, Afrobeat ama piano, Bongo Flava, na tumeweza kuona collabos kubwa kutoka Tanzania na nchi zingine za Ulaya na nchi zingine za Marekani. Kwa hiyo ni fursa, yeah. Kwa hiyo na mimi nilipata hiyo fursa kutokana na kile kinachohitajika. Wanapohitaji gold watu wataenda kwenye soko la gold, na wanapohitaji karanga wataenda kwenye soko la karanga. Lakini nadhani FIFA waliona standard wanazozitafuta na mimi nika prove what wrong kwamba yes, Damian Soul is a standard, kwa maana kilichotoka pale, nadhani ulikuwepo mheshimiwa. Yeah, kilichotoka pale ni exactly beyond what they expected kutoka kwa client wangu. So shout out kwa Coca-Cola, Kwanza Uni, I mean Kwanza TZ, Coca-Cola waliweza kunipa mashavu hayo. Lakini pia shout out kwa Budweisers na watu wote ambao wameweza kuamini katika kipawa changu, yani kama corporate. Isiishie hapo tu. Ikumbuke kwamba Damian ameweza kuwa endorsed na Guinness. Ikumbuke kwamba Damian Soul amefanya kazi na Heineken. So haya yote ni mashirika makubwa na ya kimataifa. Na isiishie hapo tu kwamba nimeshafanya kazi pia na mashirika ambayo wanaita ya nini? NGOs. NGOs. Kwa hiyo kama Save the Children, na tukafanya project kubwa kabisa ya watoto. Yeah. So namshukuru Mungu, hatua zimekuwa kubwa na tunapoenda ni kukubwa zaidi. Kwa hiyo ni hizi ni nchi yani kama Tanzania ni nchi zenye amani na upendo, na upendo unaonekana tu kuanzia katika sehemu ya matendo. Kwa hiyo unapokuwa na familia kubwa kama let's say mama yetu mkuu wa nchi, tunashukuru kwamba katika historia labda ya nchi nyingi ambazo walihisi kwamba inaweza ikatokea, imetokea kwetu mapema kabisa, na sidhani kama itatokea karibuni kwa sehemu zingine, kwa sababu ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Tumesoma wengine historia, tumesoma lugha huko sekondari, kuna hoja zinakuwaga pale, nafasi ya mwanamke katika jamii, unaanza kuelezea mwanamke ni nini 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 kwenye zile points zako pale na kupata marks. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke katika jamii ilikuwa inaonekana kama ni duni, mama fulani anakaa na watoto, lakini sasa mama amekuwa kiongozi na tunaona uongozi wake, mambo yanaenda na opportunity kama hizi zinafunguka, kila mtu anaweza kuwa na mitazamo tofauti na alama tofauti, lakini katika upande wa yeye kualika wasanii imekuwa sio utamaduni mpya. Walifanya wengine waliopita, Mheshimiwa Dr. Kikwete, nakumbuka mimi nilipata mwaliko wake mmoja hapa Mlimani City kabla Magufuli hajakuwa rais. Kwa hiyo ni vitu vizuri, na vinapopotea wasanii pia tunasikitika, tunaona sasa swala la kula tena Ikulu ni kitu kizuri. Hata mimi binafsi nimekipenda na naendelea kukipenda, na ningependa hii huo utamaduni uendelezwe. Una encourage sisi watu wa sanaa, lakini kwa sababu sisi tunadili pia na watu wengi katika jamii ambao wako na depression, wengine wagonjwa, wengine wamekata tamaa. So ni kazi yetu sisi pia. Kwa hiyo tuna sehemu kubwa katika jamii ambayo jamii hata isipoiona basi hiyo jamii itakubali na hiyo hali wakati matukio yanapotokea, events, tunaongelea harusi, tunaongelea misiba. Mziki ni kitu ambacho huwezi kukiavoid, na mziki ni wanamziki, na sisi ndio tuko hapa kwa ajili ya vitu kama hivyo. So,
Okay, labda Damian, ukaribu wako na Harmonize ukoje?
Harmonize, niseme nini? Mimi sina ukaribu sana na Harmonize, ila tumekutana, ni mtu ambaye ana heshima na anaweza ana recognize, he respect the OGs. Nakumbuka, sijui kama anakumbuka yeye, lakini ni kitu kizuri ambacho mimi nilishangazwa nacho mapema sana kabla hajafika sana hapa alipo. Nilikutana naye kwa Switch. Unajua Switch yeye ni kaka wa vijana wengi sana. Unajua tunatofautiana, wengine hatukulea wa vijana wengi, lakini kuna watu ambao wamelea vijana wengi, wamekuza vijana wengi, lakini nadhani maua hayo pia Switch apewe. Kwa hiyo katika kwenda pale, kwa sababu mimi nimezaliwa huku Sinza na Switch pia ni jirani yangu, kwa maana wazazi wake na familia yake iliishi Sinza, na Switch kwa upande ni Mnyakyusa na mimi ni Mnyakyusa kwa upande. Kwa hiyo tuna ukaribu wa urafiki, wa utani, wa kusaidiana. Na nakumbuka kipindi hicho vijana wengi walikuwa wanakuja Switch kwa sababu ya S2 Keys, Lufa, you know, all these great producers na Real. Na alipoingia, alipokuja, tulipishana mlangoni. Mimi mara nyingi nikiwa sijuani na mtu, mara nyingi sana naweza kumsalimia tu nikapita. Nina tabia hiyo tangu utotoni mwangu. Lakini inapotakiwa kuongea tunaweza kuzungumza na unaweza ukadhani kama tumefahamiana na wewe mtu miaka mingi. So aliniita jina langu kwa majina na alionyesha ile recognition na respect. So much respect kwake, heshimu wanaokuheshimu, wapendwa wakupendao. Kwa hiyo sina ukaribu naye, lakini pengine inshallah anafanya vizuri sana na nataraji kufanya kitu kizuri pamoja.
Okay.
Yeah.
Tumeona ujio wa Samba. Access Music mwaka jana walikuja hapa, lakini nyimbo ile ilitumika kama kionjo kwenye project yao nzima.
Yeah.
Hii ilikuwa ni fursa kubwa sana. Labda video imetoka ya Samba na inazidi kufanya vizuri, tunaona. Labda wito wako ni upi hasa kwa mashabiki zako ndani?
Bana, wito wangu bwana kwa mashabiki zangu ni kuwakumbusha kwamba Mwamba yuko alive. Damian Soul is still alive na anafanya mambo yake katika kiwango kile kile ambacho mashabiki wamenipa dhamana ya mimi kuendelea kuwepo katika industry mpaka sasa. Because we do this for the people. So taarifa ni kwamba kama hujapata mziki wa Samba, mziki wa Samba unapatikana sasa hivi. Samba ni ngoma yangu mpya ambayo nimeshirikiana na team, jopo la maproducer hodari wabobezi kutoka South Africa, wanaitwa Epic Minds, ndani yamo akiwepo kijana anaitwa Eddie ambaye yeye ni director wa hiyo Access, tamasha kubwa kabisa Afrika linalozunguka kwa takriban nchi 52 ambalo lilifanyika mwaka jana Novemba, na wale waliopata kuhudhuria waliweza kuona shughuli iliyofanywa pale na Damian Soul katika jukwaa la kimataifa ndani ya uwanja wa nyumbani kabisa kutoka hapa hapa Dar es Salaam pale Warehouse. So huyu ndo ameweza kushiriki kupiga beats na wenzake kutoka South Africa, pamoja na mimi nikamshirikisha kijana wangu ambaye anaitwa Dobe Pro ambaye aliweza kuhusika katika production na kuweza kukamilisha swala zima la production. Lakini kama executive producer nilipeleka hiyo ngoma pia kwa Wanene kwa ajili ya mixing na mastering. So shout out kwa Cheese and Brain na Wanene Production, Wanene Studios kwa kufanya mixing kali ya kimataifa ambayo imeshangaza hata vijana wa South Africa kwamba Tanzania tunazo nguvu, nia na kila kitu tunachotaka kukifanya kinawezekana, na tumeweza kufanya hivyo, na wenyewe kama South Africa ambao tunaamini wao ndio wenye standard wakaweza ku appreciate. So salute kwa kila mmoja ambaye ameshiriki, salute kwa Ngoma Live team kwa kuweza kunifanikisha mimi kuweza kushoot music video kali kabisa hapa nchini Tanzania na South Africa. Tumeshiriki na director wa kimataifa kabisa anaitwa Jordan ambaye alishoot Mapopo na kazi nyingi sana za wasanii wakubwa Elis wa hapa Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Afrika kiujumla, kwa maana Nigeria na huyu kijana anaishi pale South Africa, Johannesburg. So yeah. So kama hujapata Samba, Samba inapatikana sasa hivi katika digital music platform zote, kwa maana Spotify, Boomplay, Audiomack au vipi bwana. Unaweza ukapata hii ngoma pia katika YouTube. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube DAMIANSOUL, yani Damian Soul Music. Ukiandika hapo, cha kwanza kabisa ukiandika Damian Soul Music, ukiweka Samba linakuja dude pale, na ukiona kuna uzito sana kwenda huko, unaingia kwenye Instagram yangu pale, unaandika Damian Soul Music na utaona page yangu pale na link iko pale juu inakudirect kwenda katika YouTube na utaweza kuona video chupa moja hatari kabisa haijawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati kwa 2024. So far Samba is the best song of all time. Na wewe ndugu mtazamaji unanitazama na kunisikiliza, kama hujasikiliza basi chap chap, na usikose kusiangalie tu ikaishia hapo, unaweza kucomment pale au vipi bwana, tukawasiliana. Mimi napitia comment na nitaweza kujibu, niweze kujua maoni yako, una mchango wote, unaona kitu gani tunaweza tukaongeza, kitu gani tunaweza tukapunguza. Nafasi ni kwako ndugu yangu, wewe ulikuwa ukisupport muziki wangu, na wewe hater unanitazama, na afadhali unaweza pia kucomment chochote pale tuweze kujua. So Samba kama hivyo nilivyosema, itoshe kusema comment, subscribe, na pia unaweza kudownload, na pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa marafiki. Ni